Kama unavyoniona niko katika maeneo ya stadium, bado nimekutana na wadau tofauti tofauti na tunaendelea kuongelea suala la mechi ambayo itakuwepo siku ya kesho. Inakuwaje jamani?
Haina noma baba.
Mko poa?
Tuko poa kabisa.
Naona mko hapa hivi. Kwanza nianze na swala zima la tiketi. Tiketi inaendaje? Tiketi hapo kwa ajili ya mechi ya kesho.
Hapa tiketi bado hatujapata mwongozo. Kwa hiyo tunasubiria hapa kama kuna mwongozo utapewa tukate tiketi.
Vipi bei? Mmeshapata labda bei ya tiketi ni kiasi gani?
Bei ya tiketi kama tulivyoandikiwa pale vile VIP 30,000, VIP B 15,000, mzunguko 10,000.
Kwa hiyo hiyo ndo bei ya tiketi. Vipi kwanza wewe ni shabiki wa timu gani brother?
Mimi mnyama baba.
Mnyama Simba. Vipi kwanza hebu iongelee mechi ya kesho kidogo kwanza.
Mechi ya kesho itakuwa ngumu, lakini wakiwa kushinda Simba upo.
Kwa nini unaona uhakika wa kushinda upo? Ni kwa vile mlimsajili kutoka upande wa pili huko au inakuwaje?
Hapana, so yani pale ukiacha upande wa pili kuna Bwalya pale baba. Kuna Miquissone, kuna Chama. Hao watu wamewakuta, tunaweza tusimpange Morrison afu ushindi tukapata.
Hapo. Niko na brother mwingine hapa. Inakuwaje brother?
Brother poa, mambo vipi?
Safi, kwema kabisa.
Kwema kabisa mkuu.
Wewe unashabikia timu gani kwa siku ya kesho? Yaani kwa siku ya kesho, sio lazima kwa siku ya kesho utakuwa timu gani?
Kwa siku ya kesho nitashabikia Namungo.
Namungo. Wewe kwa upande wa Namungo nini kimekuvutia hadi unasema siku ya kesho utakuwa kuishabikia Namungo?
Ni timu changa ambayo inaleta changamoto kwenye ligi na ukiangalia Namungo wamefanya vizuri kwenye FA mpaka ligi wamekuwa nafasi ya nne. Kwa hiyo wanaenda vizuri na ni timu ambayo inacheza mpira mzuri wa kuburudisha.
Tumeona mara nyingi mechi zinakuwa nyingi ni Dar es Salaam. Unajisikiaje nyewe kama wakazi wa Arusha kwa mechi ambayo imekuja kuchezwa hapa kati ya Simba na Namungo?
Wakazi wa Arusha tunafurahi, lakini chama cha soka cha mkoa wa Arusha kimetuvunja moyo kwa sababu kuna wafanyabiashara pembeni wamezuiwa kufanya biashara kwa sababu ya mechi, na tunategemea wageni wanavyokuja hapa mkoani kwetu watuletee fedha ili wafanyabiashara waendelee vizuri na sisi tuendelee kupata pesa, lakini tunashangaa watu wengi wamefungiwa kufanya biashara zao, lakini tunatumai kesho game itakuwa nzuri, watu kila mtu alichokipanda atakivuna kesho.
Vipi kuhusiana na swala zima la bei ya tiketi? Maana brother amesema hapa ni 30, 25 kwa 10. Vipi unaona mashabiki watajitokeza katika mechi hiyo?
Mashabiki watajitokeza kwa sababu kila mtu anapenda timu yake. Ukiangalia sasa hivi Simba wanafanya vizuri, mashabiki watakuwa wengi, lakini wangefanya kiingilio shilingi 5,000 au shilingi 7,000 mzunguko, ingekuwa ni vizuri zaidi kwa sababu ni kima cha kila Mtanzania wa hali ya chini. Kwa hiyo watu wangekuwa wengi zaidi. Na ukiacha game ya kesho, kwa mfano kama kesho game ya Jumatatu ya Simba na AFC wameamua kufanya 5,000 mzunguko, utaona watu watakuwa wengi kuisupport timu ya nyumbani ya AFC.
Kama unavyoniona pembeni hapa niko na jamaa amependeza na jezi yake, anasema maisha ni kuchagua. Yeye ameshachagua hiyo tayari, lakini kwa siku ya kesho tutakuwa na mechi kati ya Simba na Namungo. Kwa hiyo leo niko hapa kupata maoni yao mbalimbali kuhusiana na mechi ya kesho. Wadau vipi jamani?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, ametujalia kutupa afya njema. Tumepata matatizo ya ugonjwa la corona, lakini mpaka sasa hivi maisha yanasonga mbele.
Oh, wanakuita nani kwanza?
Mimi kwa jina naitwa Bwana Ali Hamisi Salum Bukuru.
Ali.
Mimi ni mdau wa michezo hapa jijini Arusha na ni mwanachama mkereketo wa Da Young African.
Sawa, tarudi kwako. Wanasema nyie huwa mnatokwa na povu sana sana. Hapa brother unaitwa nani?
Mimi naitwa Philemon.
Philemon. Na wewe ni mshabiki wa timu gani? Maana huyu tayari tumemtambua.
Mimi ni mpenzi wa mpira, sina ushabiki, mpenzi wa
Mpenzi wa mpira, lakini sio mshabiki wa timu fulani.
mimi mpenzi wa mpira.
Niko na brother mwingine hapa anasema kabisa yeye ni Simba dam dam. Bahati mbaya tu amevaa leo kidogo kama Mbeya City. Inakuwaje kaka?
Mimi niko vizuri na mimi ni mpenzi mshabiki wa Simba. Kama unavyoniona katika kijiwe hiki cha stadium. Tunafurahi kuona kwamba tutapata mpira wa kupendeza mzuri ambao tutaushuhudia kesho kati ya Simba na Namungo.
Unajisikiaje kwanza kwa timu yako kama ya Simba leo au kwa siku ya kesho inaleta mechi nyumbani kabisa sehemu ambapo wewe upo?
Kwa kweli sisi wadau wa soka hapa Arusha, kama mshabiki wa Simba, tumekuwa na kiu mara nyingi ya kupata mchezo wa mpira wa mguu kwa maana ya ligi kuu. Hatukufanikiwa kupata michezo mara kwa mara, mchezo wa ligi kuu ukichezwa hapa Arusha. Sasa tunapopata vionjo hivi vya mpira wa soka au mpira wa mguu kwa jiji la Arusha, huwa tunafarijika. Kwa hiyo kesho tutafarijika zaidi baada ya kuona Mchezo kati ya Simba na Namungo.
Kesho ni mechi kati ya Simba na Namungo na wanasimba wenyewe wanasema watafarijika, lakini pembeni hapa ndo maana nilianza naye kaka hapa anajulikana kama Bukuru. Sasa sijui ataniambia anajisikiaje kwa siku ya kesho kutakuwa na mechi ya Simba katika jiji la Arusha. Vipi kwenu hiyo imekaaje?
Hii mechi kwa kweli imekaa vizuri, hasa kwa sisi wapenzi na washabiki wa mpira katika jiji la Arusha. Tumekuwa na shauku kubwa kwa muda mrefu kuwa na timu ya ligi kuu katika jiji letu la Arusha, lakini kwa bahati mbaya bado hatujafanikiwa. Na kwa sababu hata TFF na vyombo vya ngazi za juu vya soka wanafahamu kwamba Arusha tunapenda mpira. Ndio maana wakadiriki kutuletea hii mechi ili angalau hata itufariji na sisi washabiki na wapenzi wa mpira katika jiji la Arusha.
Baba pale, na wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni Simba damu bana.
Simba damu. Niko na watu wa Simba hapa na Yanga. Sasa tuongelee mechi ya siku ya kesho. Naona huyu kidogo amefeli. Nataka mshabiki mmoja wa Simba kindakindaki aniambie wachezaji ambao watakuwepo kwa siku ya kesho. Angalau wachezaji kama kikosi cha kwanza kile watu 11 wa kwanza. Vipi?
Langoni atakuwa Aishi Manula, alafu atakuja wa beki namba 2 Pascal Wawa, atacheza namba 3 Kapombe, atacheza Hussein Shabalala, anacheza John Bocco, atakuwepo Bwalya na wa mwisho kabisa atakuwa huyu Chama, Carlos Chama.
Anaona hujamtaja mchezaji ambaye ametokea Yanga. Hebu ngoja nimuulize kaka hapa. Vipi mchezaji wenu kidogo? Huku ni nafasi ya Morrison ndio.
Morrison. Sawa, Morrison, Bernard Morrison.
Vipi mchezaji wenu huku alipoenda ni sahihi sana, maana kulikuwa na kama na kamgogoro hivi.
Kuhusu swala la Morrison, sisi tumeshazoea hawa jamaa zetu wa upande wa kushoto hawa. Morrison sio kwamba amechukuliwa kwamba ni mchezaji mgeni sana au mzuri sana kuliko wengine waliokuwepo pale Simba. Simba wamemchukua Morrison ili kujaribu kutaka kupunguza nguvu ya upande wa kwetu. Unaona eh? Na kama jinsi alivyotaja kikosi ndugu yangu hapa, si ajabu asipangwe kwa sababu hakuwepo kwenye mahesabu yao, isipokuwa amechukuliwa kwa ajili ya kutuvunja nguvu sisi, lakini na sisi tuko imara. Sisi huwa tunasema Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Tumeshapata mashine nyingine kuliko hata yeye.